Serikali itaendelea kuhuisha viwango vya mshahara kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi na kibajeti pamoja na ujuzi na utendaji wa waajiriwa. Misingi hii ni muhimu ili kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, vita vya Mashariki ya Kati inayohusisha Israel, Palestina, Lebanon, Syria, Irani na Yemen. Vita hivyo vimepelekea kuvurugika kwa mfumo wa ugavi na kupanda sana kwa bei ya mafuta, mbolea, chuma na chakula. Na kama hiyo haitoshi, dunia imekumbwa na majanga mengine ikiwemo mvua kubwa na maporomoko ya ardhi ambayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, magonjwa na hata vifo. Changamoto zote hizi zimeathiri pia uchumi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizi, tathmini ya serikali na tathmini ya taasisi za kimataifa zikiwemo IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Moody's, Fitch na kadhalika zimeonyesha kuwa uchumi wa taifa umekuwa stahimilivu kwa kiasi cha kuridhisha. Kwa Kimasai tunasema resilient to global shocks. Nchi yetu inakopesheka na ina mvuto kwa wawekezaji wa moja kwa moja kutoka nje. Hiyo ni tathmini tuliyofanya ndani, lakini ni tathmini ambayo imefanywa na taasisi za kimataifa nilivyozitaja. Hivyo mshikamano, mshikamano. Hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu, wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni.